Tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV. Tuanze na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Wanaandika matatani kwa kuuza ARVs kunenepesha ng'ombe, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Mbowe amshangaa DC Sabaya. Polisi wasema tumetumia mbwa kumkamata anayedaiwa kuua mpenzi wake. Yanga moto kuikabili biashara baridi leo. Watanzania waanza kupewa elimu ya uchaguzi, ukurasa wa 10 umeandika habari hii kwa undani. Upande wa nyuma gazeti hili unaandika Jinako agana na Ukapera funga ndoa bwana. Lakini Yanga moto kuikabili biashara baridi leo. Mwamuzi avunja mapambano kumwokoa Cheka na vurugu za mchawi. Kocha Simba mpa wachezaji bora KMC. Ni gazeti la Mtanzania hili, Fikra Yakinifu, tuachane nalo sasa, tugeukie gazeti la Uhuru kweli daima. Wanaandika Watanzania washauriwa kumchagua tena JPM 2020 ili aendelee kuisuka nchi kukamilisha miradi pia. Kurasa 8 umeandika hivyo. Rais Magufuli awasilisha tamko la mali alizonazo. Mwisho wa viongozi wengine kufanya hivyo ni kesho. Watakaoshindwa faini ni milioni 5, kifungo mwaka mmoja. Kurasa pili umeandika habari ya kwa undani. Mauaji, anayetuhumiwa kumuua mkewe kwa shoka amtaja shetani. Ukurasa 5 umeandika hivyo. Kigoma, Mara, Simiyu zaongoza waliofaulu kukosa nafasi. Mtumishi wa hospitali mbaroni kwa tuhuma za wizi wa ARVs. Serikali yavunja mkataba wa machinjio kati yake na Nicole. Dr. Bashiru, puzeni kauli za kula bata, sema Dr. Bashiru. Upande wa nyuma anaandika tumbo joto, rekodi timu zinazonolewa na makocha wapya waliopewa kazi karibuni. Lakini serikali kuwaenzi wasanii waliofariki dunia. Yanga kuikaribisha biashara leo. Pepe apewa mchongo. Tuachana gazeti la Uhuru kwa daima, na sasa tuhamie kwa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wao wanaandika Bashiru amvaa Zitto Kabwe, na hapa kumeweka nukuu ya Zitto Kabwe, anasema mwanadamu hawezi kuishi kwa ajili ya kufanya kazi tu bila kufanya kazi na kuwa huru au kuona maisha yake yakibadilika hata kama mambo yakuonekana tu, mwisho kunukuu. Bila shaka ni kauli ya kuhusiana kula bata. Lakini polisi wa kike marufuku kusuka mitindo ya nywele, ukurasa wa 3 umeandika habari iko ndani. Mnyika akunjua makucha, beza na ubiri ukabila, asimikwa uchifu wa Wasukuma. Vituo 145 kuandikisha vitambulisho vya kura. Serikali ya Sudan waasi wasaini mkataba wa amani. Pande wa nyuma wanaandika Azam FC yazindukia ushirika Moshi, Yanga, Biashara United vita ni vita mura. Zahera aipeleka Yanga FIFA. Diamond atikisa Kigoma. Imewekwa picha pale kwa 21 kuonyesha Diamond. Arsenal chapwa London Derby hii. Hii ni Tanzania Daima, sauti ya watu, na tuachana lotoamia sasa kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mvua, upepo, vimbunga vyatikisa mwaka 2019. Serikali yaja na mwarobaini matatizo ya walimu. Magufuli arejesha fomu maadili waliochelewa kukiona. Majaliwa wabana marasi wanafunzi waliokosa nafasi. Azam yaibukia kwa polisi, anayetuhumiwa kuua mkewe kwa shoka anaswa mafichoni. Faru Fausta kuwekwa kumbukumbu Ngorongoro. Ukurasa wa 3 umeandika habari iko ndani. Upande nyuma anaandika Azam yaibukia kwa polisi, wasanii watoa neno ndoa ya Jinako. Kocha mpya wa Simba bado asoma viwango Simba, Yanga biashara kazi ipo, serikali kurekebisha sheria ya COSOTA. Gazeti la Majira tuko nalo pia asubuhi hii, wanaandika mwanamke wa mapacha wanne azua kizaazaa. Chadema yaanza kudai tume huru katiba mpya, na Bi Joshua aongoza maelfu kuliombea taifa. Majaliwa awatwisha wakuu wa mikoa zigo la madarasa ni wanafunzi waliochaguliwa kwa kukosa nafasi kidato cha kwanza. Asema hakuna sababu kupishana muda wa kuanza masomo na asisitiza watoto wanalindwa. Mpina vunja mikataba. Nicole atoa maagizo mazito. Abiria 400 wakwama Gairo, majeraha miaka 4 ya upinzani yatapona 2020 ni swali hili. Rais Magufuli arejesha fomu tamko la maadili. Upande wa nyuma anaandika Tambo Kariakoo, Dabi yazidi kupamba moto, makocha tunishana misuli, Azam na Mungo zatakata VPL. Mwananchi wao wanaandika Chadema yaibua hoja tatu swala la katiba, vibanda vya biashara vyateketea, gari la zimamoto likisubiri ndege kuruka Dodoma. Yanga biashara hesabu tupo. Dr. Bashiru puuzeni kauli mbiu ya kazi na bata. Mwanakwaya leo akamatwa adai shetani alimuingilia. JPM arejesha fomu ya maadili. Kamishna aonya viongozi mara ya pili. Ukurasa 3 umeandika hivyo. Sabaya apingwa kuzuia fedha mfuko wa jimbo la Mbowe. Waziri afafanua. Ukurasa wa 2 umeandika Habari hiyo kwa undani. Upande wa nyuma naandika mabondia wang'aka kugeuzwa watalii, Yanga biashara hesabu tupu. Tuachana gazeti la Mwananchi Tanzania na sasa ni zamu ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanaandika serikali yavunja mkataba machinjio wa mabilioni, mafuriko ya somba makaburi nyumba, pia yakata mawasiliano barabara. TMA yaonya mvua kubwa zaja mikoa 11. Mwimbaji Injili akiri kumuua mkewe. CCM ya sasa yakusanya maoni ya ilani 2020. Mrithi wa Faru Fausta apatikana. Majaliwa hapa kibarua mara si ujenzi wa madarasa. Golikipa KMC abainisha uzoefu umeibeba Simba. Upande wa nyuma wanaandika kocha mpya wa Simba akamilisha dozi ya Yanga ni baada ya kukamilisha uchunguzi wake wa kikosi hicho cha Jangwani. Yanga Biashara United kibaruani. Tumalizia na gazeti la Mwanaspoti wanaandika kocha mpya Simba mtaka Luis aje fasta, adai ni silaha anayohitaji Ndanda, mbona kazi wanayo. Huyu Meddie Kagere sio mtu mzuri. Yanga yaanza msako mapema na Mungo kama Zali, Azam FC fresh. Usipime Samatta mfalme asiye na makuu. Utamu huku Sibomana kule Nigeria, lakini ni balaa. Upande wa nyuma wanaandika wanamtaka bosi PSG aongea na Klopp kwa simu saa nzima. Arsenal wamepigwa tena bwana. Na gazeti la Mwanaspoti tukamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii. Mtazamaji, ni kusisitiza tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com, sita pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.